Malaika anayekupa ishara zinazothibitisha jambo fulani. Kuna watu ambao wanafanya mambo lakini they are not sure, haujui kama hili jambo ndio hivyo ama iko aje. Yaani hauko sure kile unakifanya kama ndio kitu kile unafaa kukifanya ama iko aje. Kuna malaika ambaye anafaa yuko mbinguni ambaye huyo malaika anaweza akakupea ishara fulani ya kukuthibitishia kwamba unachokifanya ni sahihi ama sio sahihi, akakupea ishara kabisa. Kwenye kile kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 na mstari wa 17, huyu malaika anapatikana pale, amewahi kumtokea mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Gideoni. Malaika wa Bwana huyu alimtokea Gideoni, maandiko yasema ya kwamba akiwa chini ya mti fulani. Akamwambia Gideoni, wewe ni shujaa na utaenda kuwapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Gideoni anasikiliza yale maneno asema, ni sawa tu, lakini mbona mimi nimejificha hapa? Hata Wamidiani wenyewe mimi wamenishinda. Unaniambia aje nitawapiga kama mtu mmoja? Gideoni akamwambia, kama ni ukweli Bwana ndiye amekutuma, nataka unipe ishara, nataka nijue kupitia kwa ishara. Maandiko yasema kwamba Gideoni akamwambia malaika, we ningojee hapo, naenda niandae zawadi na alafu nitakuja. Kupitia kwa ile zawadi nitajua kama ni Bwana amekutuma ama ni kitu ambacho sio cha ukweli. Maandiko yasema kwamba Gideoni akaenda akaandaa nyama, akaandaa chakula, akaandaa na mkate. Na baada ya kuwa ameandaa, ujue kuandaa chakula kama kile lazima kitachukua muda, maana watu wa nyakati zile si eti kwamba walikuwa na mashine za kutengeneza chakula kwa haraka. Walikuwa wanatumia kuni, labda kutengeneza lazima uwashe moto, vitu kama zile. Lakini malaika wa Bwana akasubiria mpaka Gideoni akamaliza, na baadaye akaleta kile chakula. Malaika akamwambia, weka kile chakula kwenye jiwe mwamba ambao ulikuwa pale, zile nyama, ule mkate, Gideoni akaweka pale. Baada ya kuweka pale, yule malaika alikuwa na fimbo, akanyosha fimbo yake pale, zile nyama zikatekete, yani moto ukatoka mbinguni ukateketeza zile manyama na kile chakula kikateketezwa na moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndio Gideoni akajua kweli huyu ni Mungu ana operate pale. Kwa hivyo kuna malaika ambaye atakupa ishara. Labda uko na wapenzi wawili, uko kwenye wakati wa kuoa, lakini uko na wapenzi wawili unataka kutofautisha nani sio nani na nani ndio nani. Ama uko kwenye masomo unataka kujua ni nini ambacho nikifanye, kuna ishara unafaa uitoe, na alafu umuombe Mungu, mwambie malaika wa Bwana atokee ili akudhihirishie kama kweli hiki kitu ndio hivyo ama kikoaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuja yani akuja akudhihirishie kabisa kama ni ukweli ama sio ukweli. I think huyo malaika unaweza ukamtumia kama kuna mahali ambapo kuna njia panda, kuna mahali ambapo mambo yako hayajakaa sawa. Lakini pia kuna malaika mwingine ambaye ni malaika wa vita. Huyu malaika akija, anakuja tu wakati ule ambapo unahitajika ama anahitajika apigane vita mahali. Ni malaika ambaye ametumika kwenye maeneo mengi sana kwenye Biblia. Kwa mfano wakati wa Danieli. Danieli alikuwa anaishi kwenye nchi ambayo sio ya kwake. Alikuwa anaishi kwenye nchi ya Babeli. Na pia akaingia kwenye utawala wa Umedi na Uajemi. Ameongoza kwenye hizo tawala zote. Na hizo tawala anga yake ilikuwa imetawaliwa na wakuu wa anga ambao ni tofauti. Maandiko yanasema kwamba siku fulani Danieli akaomba kuhusiana na issue fulani. Na ujue kwamba ndio maombi ya mtu yafike, lazima anga ikuwe imetakasika, lazima ukuwe na network nzuri za mbinguni, kwamba maombi yako mbinguni yatafika kwa urahisi. Lakini kwenye ile anga ya Umedi na Uajemi, kwenye ile anga kulikuwa na wachawi, wasiri na waganga ambao hawangeruhusu chochote kipite kama wao wenyewe hawajaruhusu. Danieli maandiko yasema kwamba akaomba siku ya kwanza mpaka siku 21. Na ile siku ya kwanza tayari majibu yake yalikuwa yameachiwa, lakini mkuu wa anga ya Uajemi alikuwa amekaa kwenye anga.
Yaani mfalme wa Uajemi alikuwa amekaa kwenye anga. Sasa swali ni je, yule mkuu wa anga ama yule mfalme wa Uajemi alikuwa anafanya nini kwenye anga? Wakati ule wafalme tunajua anafaa kukaa ikulu, anafaa kukaa kwenye majumba yao ya kifahari. Alikuwa anafanya nini kwenye anga? Ina maana kuna mashetani, kuna mapepo, kuna maroho za giza ambao zilichukua sura yule mfalme zikaenda kukaa kwenye anga ili kuziba maombi ya Danieli. Lakini maandiko yanasema ya kwamba Gabrieli alikuwa ametumwa ili kumletea Danieli ujumbe, ila akazuiliwa kwa siku 21. Ikabidi akaangiza malaika wa vita ambaye ni malaika Mikaeli akuja apigane vita ili kwamba ampelekee ujumbe Danieli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati ule Mikaeli alipokuja akamenyana na ule mkuu wa anga, ikabidi sasa ikawa lazima aachie ule ujumbe na Danieli akapata ujumbe wake. Kwa hivyo kwenye anga ya mahali popote ambapo unapofika, eneo lolote ambalo unafika, kuna wale wakuu wa anga ambao wametawala ile anga. Kwa mfano ukienda Marekani utapata kwamba kuna wale wakuu wa anga ambao wametawala kule. Si eti kwamba utaenda kule useme utafanikiwa kawaida kwa sababu labda umehamia kwenye nchi ambao kuna pesa. Hapana, lazima umenyane kabisa na anga ili kwamba ile anga ikuachie na upate kile ambacho ulikuwa umekiendea kule Marekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima umenyane na ile anga ndio iachie kile ambacho unakihitaji. Ndio maana kuna watu ambao wanaweza kwenda kwenye nchi ambazo zimefanikiwa, lakini huyu mtu akirudi anarudi akiwa bado hajafanikiwa, mtu wa kawaida, kwa sababu hajajua kwamba kuna vita alifaa kuipigana kwenye ile anga amefika ili kwamba afanikiwe. Lakini pia kuna kupigana na mapepo, kupigana na majini, vitu kama hizo. So katika kupigana vita unahitaji sasa ujue kutumia malaika wa Bwana, the angels of God. Tumepewa malaika wa Bwana wengi tu ambao ni wa kutumia kupigana vita. Ikuwe ni vita ya kimwili, ikuwe ni vita ya kiroho, malaika wanaweza kupigana yoyote ile. Maana malaika wanaweza kugeuka wakawa wanadamu. Ukaona malaika akavaa kama jeshi na akakuja kupigania vita, akawa ni mwanadamu na akakuja akakupigania vita kabisa. Ndio maana utaona kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 19 na mstari wa 35, maandiko yanasema kwamba watu 185,000 ambao walikuwa wametoka kwenye kambi ya Waashuri walipigwa na malaika mmoja. Yaani hao ni watu physical kabisa, lakini wakaanza kupigana na mtu mmoja ambaye alikuwa ni malaika. Malaika alikuja, yani wakati ule alikuja kama mwanadamu kabisa, akawapiga kama mwanadamu akiwa mmoja. Watu 185,000 wakapigwa na malaika mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini pia ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo mlango wa 26 na mstari wa 53, Yesu wakati ule aliposhikwa ili kwenda kusulubiwa, kuna wakati wale askari walikuwa wanajidai. Yesu akasema, ama mnadhani kwamba siwezi nikamuomba Mungu akaachia zaidi ya majeshi ya malaika 12? Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ni majeshi ambao ni physical, lakini Yesu anasema mimi pamoja na kuwa ninyi ni watu physical, naweza nikamwomba Mungu akanitumia malaika ambao pia ni physical kabisa, jeshi kama nyinyi, wakapigana ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo mlango 28 na mstari wa pili, maandiko yanasema kulikuwa na vita mbinguni. Maandiko yanasema ya kwamba maandiko yanasema kulikuwa na tetemeko kuu katika nchi, kwa maana malaika wa Bwana alishuka toka mbinguni akalipigisha lile jiwe na akalikalia, na kwa kuongopa wale walinzi waliokuwa wanalinda kaburi ya Yesu wakatetemeka wakawa kama wafu. Hao ni malaika ambao ni wa vita, malaika wakubwa. Maandiko yasema kwamba aliposhuka huyu malaika, nchi kwanza ilitetemeka kwa sababu ya ukubwa wake, lakini pia wale walinzi waliokuwa wanalinda kaburi ya Yesu wakawa na hofu, wakaingiwa na hofu, wakaongopa kabisa. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo 12 na mstari wa 7, maandiko yasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao na wala hakushinda, na mahali pake hapakuonekana tena mbinguni. Kinachoongelewa hapa ni vita.
Malaika wa vita. Bwana Yesu asifiwe.